Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu imetuamsha salama kabisa. Tuko salama, tuko na amani, tuko na afya tele. Mungu ametuwezesha. Basi bado tuko kwa somo letu la maokovu za uongo, aina mbalimbali za maokovu ya uongo. Tuko namba 3, wokovu ya kidini. Bado tunaongeza ongeza hapo kwa sababu tulikuwa tumeanza hapo kusema kwamba imani ya kidini ni imani ambayo watu wanapapasa papasa Mungu, wanagusagusa, hawana hakika na Mungu, mioyo yao inawashitaki, ndio maana wanatafuta tafuta, akose tufanye hivi, akose tuweke sanamu ya Yesu hapa, akose tujenge hiki, akose tuende tupige mpira tupate pesa za mkutano, akose tufanye karata kwa TV ndio watu watuletee pesa. Watu wanapapasa papasa, akose tufanye hivi na hivi na hivi. Ni kupapasa papasa, hawana hakika, wanaenda kinyume na maandiko matakatifu. Kwa hivi tunaendelea kwa sababu lazima tuchambue maandiko tuone katika dini kama ina wokovu wa kweli ama sivyo. Kwa mwaka huu ukianza, nilikutana na wanadini wakubwa sana. Walikuja kufanya mkutano mahali ninafanya kazi, na wakaingia kwa duka yangu wakaniomba niwape nafasi ya kuweka stima, wachukue stima kwa duka yangu ili wapelekee kwa vyombo zao. Nikawapa nafasi, nikawasaidia kwa hiyo njia, na walikuwa ni watu wa Sabato. Kile kilichonishangaza kwa mkutano, wakasema kama watu hawaabudu Mungu wa Saturday, yaani makanisa yote yenye inaabudu Mungu wa Jumapili wamepotea kabisa. Hiyo ni dini kabisa, ina msimamo ya kwamba kila kanisa yenye inaabudu mbali kama sio siku ya Sabato, anasema hiyo si kanisa la Mungu na hawa sio watu wa Mungu. So walipofika mahali wakasema, tuna yeyote aliye na maswali kuhusu haya mafundisho tumewafundisha akuje aulize maswali, walio na maswali wakuje. Nikaamua kufunga kazi, nikaenda kuwapa maswali. Nikawaambia, jamani, huyu Mungu wa siku moja ni Mungu wa aina gani? Nikawauliza kwa maandiko matakatifu, huyu Yesu alipokuja siku moja na wanafunzi wake wakaenda siku ya Sabato kwa mashamba kukata ngano, wakikula wakikula wakikula. Wafarisayo wana dini walikuwa na maswali na Yesu pamoja na wanafunzi, mbona mnafanya hivi? Yesu akasema, jamani, hamjasoma kile Daudi alifanya akaingia kwa hekalu Jamani, akawaambia, jamani, mimi ndiye mkubwa wa Sabato. Kwa tafsiri nyingine, mimi ndiyo Sabato. Hey! Nikawaambia, jamani, jamani, Sabato wanasema hiyo siku ni siku ya Mungu, siku imetakaswa, siku ya kuabudu Mungu wa kweli. Nikawaambia, wacha niwaambie vizuri. Mitume ndiyo kanisa la kwanza la Agano Jipya, na Yesu alipokuja alikuwa anaingia kwa sunagogi akiwafundisha watu wapate kumwamini yeye. Hawakutaka, kila mara wanasheria Walikuwa wanachukua mawe ili wamupige na mawe. So wangekuwa watu wa Mungu, mbona wapige Mungu wao kwa mawe? Kama kweli hiyo ndio kanisa la kweli, mbona walikuwa napiga Mungu wa uzima kwa mawe? Kila mara walimtega kwa maneno ili wamupige, wanatafuta namna ya kumshika. So nikawaambia jambo la pili, Biblia inathibitisha kwamba kanisa la kwanza siku kwa siku waliingia hekaluni, siku kwa siku, kwani Mungu hakukuwa anawasikia siku zingine mbali na Sabato? Siku kwa siku waliingia hekaluni, na maandiko yanathibitisha kwamba siku ya kwanza ya juma waliingia hekaluni, siku ya kwanza ya juma. Oh, tulikuwa na mjadala nao kabisa, wanapinga, wanasema kama sio Sabato dini inapoteza watu na Mungu hakai ndani ya madini zilizojengwa na mikono ya watu. Hiyo ndio tulishasoma. Na tena Mungu anakaa ndani yetu kwa agano jipya. Mungu si wa Sabato tu, Mungu ni wa siku kwa siku. Tunapokutanika watu wawili wakikaa pamoja kwa kukutanika, Mungu ni pale. Mahali wawili watatu wanapokusanyika kwa jina langu, haijalishi siku ya Sabato, haijalishi siku ya Sunday, haijalishi siku yoyote ambayo mumechagua ninyi, siku kwa siku watu wawili wakikutanika, Mungu ni pale katikati yao, kwa sababu Mungu ako pamoja nasi. Praise be to Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So watu wa Sabato nao wanafanya watu kuwa wageuzi, wakikwisha kuwageuza, lakini dhambi haijaisha ndani ya mioyo yao. Ukiwauliza sasa, ninyi ni watakatifu, mumeokoka? Wanakuambia mwanadamu hawezi kuwa mtakatifu. Bado dhambi zinawaandama, bado uasherati unawaandama, pamoja na kushika Sabato. Siku haiwezi kuokoa. Wokovu wa kweli. Nikawajibu na kuambia, Yesu alisema hivi, njoni kwangu ninyi wote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami Yesu nitawapumzisha. Mimi ndiyo pumziko ya kweli. Siku ile ya Sabato ilikuwa kivuli cha mema ya kuja. The original one ni Jesus Christ. Huyu ndiyo Sabato ya kweli anayetupumzisha mizigo mizito ya dhambi, anayetubebea mizigo yetu, anatupumzisha. Huyu ndiyo Sabato ya kweli, nami nitawapumzisha. Sabato ni pumziko, Kristo ndiyo anatupumzisha. So Sabato ilikuwa kivuli, reality ni Yesu Kristo. So utabaki kwa kivuli ama utamkubali huyu reality? So hiyo ni wokovu fake, wokovu ya dini, wokovu ya Sabato. Mungu wa Sabato huyo ni wokovu fake. Biblia inasema Mungu ni yule yule jana, leo, hata milele. Jana ilikuwa Saturday. Mungu ni wa jana Saturday, Mungu ni wa leo Sunday, Mungu ni wa kesho Monday. Jana ilikuwa Sabato, siku ya sita, leo ni Jumapili.